Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Bernard Membe ni miongoni mwa wanasiasa watajika kabisa nchini Tanzania, na kauli yake ya kutaka vyama vya upinzani viungane na yeye mwenyewe aweze kupeperusha bendera ya ushirikiano huo kwenye uchaguzi mkuu ujao inaibua maswali mengi. Swali kuu kabisa la kwanza ni je, upinzani uko tayari kuungana? Na viongozi wengine wa upinzani wameweza kupokeaje kauli yake hiyo? Nimemuuliza maswali hayo mmoja wa viongozi wa vyama vya upinzani nchini Tanzania, Zitto Kabwe, ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo.
Nimefarijika sana na majibu ya ndugu Membe ambayo ameyatoa leo kupitia, nimeyaona leo kupitia BBC, na kama alivyosema, muungano wa vyama vya upinzani au ushirikiano wa vyama vya upinzani ndio njia sahihi ya kupambana na Chama cha Mapinduzi ili kuweza kukiondoa madarakani, kuunda serikali itakayorejesha furaha kwa Watanzania na kuhami demokrasia ya vyama vingi nchini. Kwa nimefarijika sana na hiyo kauli inayohakikisha kwamba kunapaswa kuwepo na ushirikiano wa vyama vya upinzani hapa nchini.
Kama ACT sasa, wewe ni kiongozi wa chama, mpo tayari kumpa nafasi Membe ya kupeperusha bendera ya chama chenu?
Chama cha ACT Wazalendo kinataka kuhakikisha kwamba upinzani unakuwa na mgombea mmoja wa nafasi zote, urais, ubunge na udiwani. Kwa hiyo sio suala la ACT kumruhusu au kumkubali kumpa bendera, bali ni suala la makubaliano ya vyama vya upinzani hapa nchini. Ikumbuke kuwa atashindanishwa na wagombea wengine waliojitokeza. Kwa haitakuwa ni mchakato wa moja kwa moja tu, la hasha.
Zitto, kwa mtazamo wa msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania ambaye hivi karibuni aliweka bayana kwamba ushirikiano miongoni wa vyama vya siasa kwa sasa hivi umechelewa, unaona kwamba inawezekana leo mkaungana na pengine kutoa nafasi ya kuwa na mgombea mmoja kama vyama vya upinzani?
Sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 inasema kwamba vyama vinaweza vikashirikiana miezi mitatu kabla ya uchaguzi. Uchaguzi haujatangazwa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi haijatangaza uchaguzi. Baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutangaza uchaguzi, ndio tutaweza kuhesabu hiyo miezi mitatu. Lakini tunafahamu kwamba uchaguzi ni tarehe 25 Oktoba. Kwa hiyo ukiangalia miezi mitatu nyuma utaona kwamba bado tuna muda wa kutosha kabisa, wa zaidi ya mwezi mmoja wa kuweza kukamilisha makubaliano ya vyama vya upinzani katika kushirikiana.
Miezi mitatu si mbali sana, kesho kutwa tu. Je, mshaanza mchakato huo wa kuhakikisha pengine mnashirikiana vyama vya upinzani nchini Tanzania?
Mtapewa taarifa rasmi mambo chakula kikishawiva. Tukihangaika chakula, tunapika chakula na maswali mengi, tutatia chumvi nyingi. Taarifa mtaipata chakula kikishawiva na kuwekwa mezani, na nyinyi wanahabari ni nguzo yetu kubwa sana kwa ajili ya kupashana habari. Mtafahamu tu, wala msio na wasiwasi.
Sawa Zitto, kuna mtazamo kwamba kumpa nafasi tena mgombea ambaye ametoka kama kinara kutoka Chama cha Mapinduzi na akapeperusha bendera kupitia upande wa upinzani kama kurejea makosa mwaka 2015 ambapo walifanya hivyo wapinzani. Wewe unatazama hivyo?
Hisia hizo za wananchi tunazifahamu na tunazijua, na ni hisia ambazo lazima zizingatiwe katika maamuzi yote ambayo tutakayofanya. Lakini ni muhimu sana ifahamike kwamba kila Mtanzania mwenye sifa za kikatiba ana haki ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pili, sidhani kama ni sahihi kumlinganisha ndugu Membe na wale wa mwaka 2015 kwa sababu huyu hajaenda kwenye kura za maoni za CCM akakataliwa ndio akahama. Huyu amefukuzwa, chama chake kimesema wamemfukuza. Kwa hiyo hajaondoka kwa sababu alikuwa anataka cheo, amefukuzwa. Lakini ni Mtanzania mwenye haki ya kuweza kushiriki kwenye michakato ya siasa. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba ni sahihi kulinganisha yaliyotokea mwaka 2015 ambapo watu walikwenda kwenye mchakato, kura za maoni, wakashindwa, wakaamua kujiunga na upinzani. Huyu amefukuzwa, kwa hiyo ana haki ya kujiunga na chama kingine chochote, hajakimbia kwa sababu amekosa cheo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.